Dada, simama kidogo. Na shida na wewe. Habari ya wewe?
Sawa.
Uko poa? Dada, samahani kidogo, naomba kama ningekutua kidogo, hiyo ndio nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Amna, wewe ongea, hamna shida.
Kweli? Sawa, samahani sana kile kama nitakuwa nimekosea naomba unisamehe katika hili.
Ah, bila samahani, si binadamu.
Dada yangu, mimi kutokana na muda ndio kuona hapa tu katika macho yangu, naona kwangu mimi unanifaa. Nimetokea kukupenda dada yangu. Kama utojali basi naomba tuwe pamoja mimi na wewe.
Hapa hapa tulipopishana.
Mimi natoka kule na kutizama wewe tu mpaka nafika hapa karibu. I say, yani ndio umenimaliza.
Unanichekesha kweli nyinyi wanaume. Yaani hapa hapa tu maana tayari ushanipenda.
Nakupenda. Na hakuna katika kijiji hiki kidogo mimi nakuona yani ni mrembo. Of course kwamba wewe nakuona uko vizuri.
Acha sifa. Hebu ongea unachokusudia.
Sina lingine zaidi ya hilo. Nakuhitaji.
Unanihitaji kivipi?
Yaani kama utanikubalia hili nililozungumza, hata kama leo mimi naandika barua na tuma mtu anakuja kwenu analeta barua ile, kama unawezekana hata leo kumjibu majibu nijibu, kisha mimi nilete hela mambo yaende kabisa.
Kweli? Wanaume mnaongea sana. Alafu nyinyi wanaume mna asili ya uongo sana. Kwa nini? Hivi umri huu tu unaona bado mimi nadanganya. Basi mimi sikuchoshi. Sasa unataka kuniandikia barua?
Ndio.
Basi haina shida. Mimi nitachotaka kukifanya, nataka niende nikaongee na mama kwanza. Sawa?
Ndio.
Japo mapema sana lakini naenda kuongea na mama kwanza. Nikamueleweshe, bwana nimekuta mtu njiani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nitamuelezea. Afu nitamsikiza bi mkubwa. Sawa, mimi ni mkubwa, hawezi kunizuia chochote, lakini kumwambia yule ni heshima kwake.
Ndio, sawa.
Sawa. Kama kweli uko serious, basi haina shida. Chukua namba zangu.
Sawa. Itakuwa vizuri.
Lakini nyinyi wanaume nyinyi, mimi naona kama unanidanganya tu hapa.
Hivyo vinaitwa vijana mme. Vinaofanya mambo hayo vinaitwa vijana mme. Mimi mwanaume. Hebu nipe namba kwanza.
Isiwe barua barua tu, ili mradi barua. Mwisho wa picha naisha njiani.
Wewe nipe namba hiyo afu uone bala langu ndio nataka kulifanya. Najiamini mtoto wa kiume.
Kweli eh?
Ondoa shaka kabisa katika hilo. Nimekwambia hata kama leo unataka kunijibu, nijibu sasa hivi uone. Na kukeshi mpunga, mimi tayari, wewe unakuwa mke wangu. Tatizo liko wapi?
Dakika moja tu hapa.
Kupenda mama.
Haya, andika namba. 0719
Ndio.
29 11 59.
Ndio. Ndio. 11 59. Asante, mimi nashukuru sana.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Sawa.
Haya.
Umejifungia ndani tu, njoo kwanza pumzike huko nje. Mamangu, simani nako kumbali nimechoka.
Sawa mwanangu.
Vipi mamangu, upo sawa?
Nipo sawa.
Mama bwana, mimi na kitu nataka nikwambie.
Haya, niambie.
Nilipokuwa narudi kisimani, nifika pale kwenye kibonde kibonde pale, kuna mkaka nimekutana naye.
Oh, mimi nakupenda, si mzuri, si nini. Nikamwambia acha sifa. Kusudi lako nini? Mimi nakupenda. Nikamwambia unanipenda kivipi? Mimi hata kama leo mimi nataka nikuoe, nenda kaambie tu mama yako mimi niko tayari kukuoa. Nielewa hapo vizuri?
Kuelewa sana.
Kwanza kwa hili mama yangu unalipokeaje?
Nakuuliza, kwani wewe mwenyewe umependa hiyo swala?
Kwa muonekano wake tu yule mwanamume, kusema kweli, kidogo kama ana mafuta mafuta hivi.
Huyo baba huyo.
Ananifaa tu kwa upande wangu.
Sasa ni hivi, ndio kama nilivyokuambia. Muulize jina la mama yake kwanza, ili tumvute, utaingiaje hivi hivi tu kweli mwanangu?
Kwa mama jina la mama yake unafanya fanyaje mpaka unataka jina la mama yake?
Je, mama yake umuulize wewe kwa taratibu, kwa taratibu, kwa taratibu, sio kwa haraka haraka. Jina la mamako nani? Hata mimi nitakuwa na wasiwasi ili tumvute. Utaishi kijinga jinga tu kweli mwanangu?
Sawa mama. Sawa mama.
Kweli mwanangu, mwaka huu kuna mambo ya kijinga jinga? Aha.
Sawa mama, sikiza nimekuelewa. Mama. Yaani hujui kama vigumu hivyo kumuuliza mtu mama yako, ghafla tu kumuuliza mama yako nani?
Si mambo ya kidogo kidogo, inaenda kidogo kidogo. Kwani kisha mna njiani tu basi unaweza kumwambia wewe jina la mamako nani kweli? Itawezekana tu kitaratibu kwa mapenzi. Inawezekana kabisa. Usiende mambo sasa hivi ya kijinga jinga, mambo sasa hivi watu wanakomaa. Umvute mama yake, tumfanye hivi, tumfanye hivi, tufanye hivi ili ukaishi vizuri mwanangu.
Sasa mama wewe ukilipata hilo jina unafanyaje? Niambie bwana.
Yeye anajua mimi. Haya ninajua mimi. Nataka jina mama yake.
Ah, mama yangu haina shida, mimi sikupingi. Utalipata hilo jina.
Nenda naye kidogo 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 tu.
Haya, haina shida mama.
Wewe mwanangu kweli na furaha.
Nimefurahi mama yangu. Umtaki mkwe?
Namtaka.
Wewe unaonaje hapo tulivyokaa?
Namtaka sana. Sana.
Haina shida.
Mama bwana, mimi nimekuja. Mimi katika pita pita yangu mama, nimemwona mchumba.
Hiyo.
Kwa hiyo mchumba nimezungumza naye vya kutosha. Kwa hiyo mimi nimeona yule ananifaa. Kwa hiyo mimi nataka kuoa mama. Kwa nataka baraka zako, kisha mimi nipeleke barua nimchumbie.
Sawa, nimekuelewa. Je, huyo mchumba umeshakutana naye na mmeelewana?
Kwamba hilo mama nikutoe hofu. Yule mwanamke kusema ukweli, nimekutana naye muda mchache, lakini kwamba kwa jinsi mtazamo ninavyomuona atakuwa ana tatizo. Ila kwa hayo niliyoyakuta ndio hayo, lakini kwamba kuna mengine siwezi kujua kwa sababu kwenye moyo wake siwezi kujua anafikiria nini. Lakini kwa mimi jinsi nilivyomuona kwa muda niliokuwa naye ananifaa. Sasa sijui mamangu unanisaidiaje katika hili?
Sawa, kama umeshaamua mwenyewe, mmekaa na umempata mchumba, basi mimi nashukuru. Mimi nataka jina la mama yake. Unalifahamu jina la mama yake?
Mama yake huyu Mkwe wangu.
Huyo mkwe wako. Mama mkwe wako.
Yule mkwe wangu.
Ambaye mkwe wako.
Mbona mapema sana mamangu, nataka jina la nini?
Sasa si yule mwenzangu, sasa lazima nimfahamu, pengine tunakutana mitaani. Tamu ile huyo.